120.
Tanzania. Tupo na ugeni hapa live YouTube, unatutazamia kwa Kiss FM Tanzania, lakini pia Facebook Kiss FM Tanzania unatupata kwa uzuri zaidi. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni kwa kujitambulisha.
Nianze mimi. Naitwa Said Mfaume, ni katibu mkuu wa chama cha Wushu Kung Fu Mkuranga.
Mambo ya kung fu.
Yes.
Ona kupigana pigana, mambo mazuri kabisa.
Umefananisha lakini sio lazima iwe kupigana.
Sio lazima kupigana. Kwa hiyo ukicheza wushu sio haiwi kupigana. Kwa hiyo inakuwaje?
Kuna mambo mengi sana. Ukizungumzia wushu ama kung fu,
Tufafanulie kidogo kwanza. Maana najua wushu ile yaani urushe rushe miguu, mikono.
sawa. Sawa sawa kabisa. Wushu ama kung fu ni sanaa. Tunasema sanaa za watu wa China ambazo zina faida kubwa sana kwa dunia ya sasa na kwa kila mwanadamu. So unapofanya hiyo michezo unakuwa umetengeneza vitu vingi sana katika maisha yako. Ukisikia swala la kupigana, yawezekana likawa ni hatua ya mwisho. Yaani kama kuna hatua 15 ama 200, basi ile ya 100,
Step zile za mchezo wenyewe.
yani kuna principles zile ambazo kama zinahitajika katika maisha. Kwa mfano, na imani wewe tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda.
Ni kweli.
Sawa? Kwa hiyo hatua ya kwanza, wushu inakufanya uwe na afya. Ukiwa na afya tayari una mtaji wa kuweza kupambana na maisha.
Afya. Okay.
Ukiwa na hizo nguvu utazitumia vizuri kufanya kazi, utaingiza pesa, maisha yataenda, watoto watasoma. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa na kupata kuzuri.
Sasa kuna neno linaitwa self defense. Watu wengi ukimtajia kung fu ama wushu wanajua anaenda kujifunza self defense. Sasa nataka nifupishe kidogo kwa kutumia neno hili, alafu na wewe mwenyewe utadadavua self defense unaipataje, kwamba utakuwa na uhakika wa kula vizuri, kusomesha watoto vizuri.
Hicho ndo kinacho nini, ndo kinachofahamika. Sawa.
Hii ni self defense. Sidhani kama utakuwa bingwa wa kupigana alafu nyumba.
Kuishi katika taratibu za mafunzo yetu. Kwa hiyo tukisema tuorozeshe itakuwa ni darasa kabisa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa watakaoweza kushiriki nasi, wataweza kujifunza kwa mapana zaidi, ila introduction ama kwa utangulizi tu kwamba ni mafunzo yanayohusiana na maadili.
Ni mafunzo yanayohusiana na maadili.
Sasa naam,
Kwa mantiki hiyo basi ukiwa unacheza wushu basi tutarajie wewe uwe unakuwa na maadili mema.
sababu maadili yana kanuni zake, yana mapitio yake. Dhahabu haikuwa dhahabu bali ilipita.
Hadi ilipopita kwenye moto.
Naam. Kwa hiyo ningependa kuweza kufahamisha kwa uchache kama hivyo, ni taaluma pana sana, pana mno.
Haya. Lakini pia Mkuranga amekuja hapa ndani ya Sports 120 ya Kiss FM, kuna jambo kubwa.
Kikubwa ambacho tunahitaji kukifanya, kuonyesha wale ambao bado hawajaamini kuwa huu mchezo pia unaweza kuwafanya watoto wetu waje kutulea vizuri kiuchumi. Na ni miongoni mwa plani kubwa ambazo tumeziandaa ikiwa kupita katika mashule. Na pia nishukuru serikali ya Mkuranga imeweza kutupa kibali cha kufanya hivyo. Ni
Ni kwamba sasa mnaenda kupeleka huu mchezo mashuleni, kwenda kuanzisha kule katika ngazi za chini kabisa.
yes kabisa, shule za msingi na sekondari tayari tumepewa hiyo kibali. Na imani yangu inaniambia pale ndo lengo litatimia, kwa sababu huu mchezo una takriban miaka 10 na kadhaa tangia serikali itambue rasmi hapa Tanzania, lakini bado tulikuwa hatujapata fursa kama hii. Tunakutana tuna watu ambao wana familia zao tayari, wana majukumu, tunakuwa nao huku.
Yaani watu wakubwa.
Yes, watu wakubwa. Sasa tukianza kule shuleni, yule mtoto mpaka akimaliza darasa la 7, kwa uwezo wa walimu wangu ambao ninavyofahamu, tayari taifa litakuwa linajivunia huyu mtu. Na uhakika ndani ya miaka 7 anaweza akaleta heshima katika taifa. Lakini mpaka akifika form 4 nataka nione kila mchezaji wa kung fu anajisomesha mwenyewe. Hii ni moja ya target ambayo ipo.
Na hapo hapo uliposema katika masuala mazima ya kiuchumi, tunafahamu hivi sasa tunatoka kule kwenye burudani. Burudani ndio tunapata, lakini kubwa zaidi ni masuala ya kujiajiri. Watu wengi ama ajira zimekuwa chache kwa vijana. Wakifika form 4 anaweza kujitegemea vipi kupitia huu mchezo wa wushu?
Okay, asante sana. Swali zuri. Hatua ya kwanza ambayo naamini inaweza ikaweza kumfanya mtoto ajisomeshe kama ambavyo nimekusudia hivyo ni kwamba kuna ile miaka 7 Kuna miaka 4 pale akiwa ndani ya Kung Fu.
Mm.
Huyu tayari atakuwa ana uwezo mzuri, lakini atakuwa na discipline ya kutosha. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye discipline ana nafasi kubwa ya kufanikiwa, na ndio kipaumbele namba moja iko. Kwa hiyo kwa zile stadi ambazo atakuwa anapitia za maisha, kuishi na watu, namna gani ayafanye mambo yake, atakuwa na uwezo pia wa kuwa mwalimu kwa hatua za awali. Kwa hiyo tunaweza kumpeleka kwenye shule ambayo akiwa pia kama ni mwalimu ya, kwa hiyo shule ikaweza kumsomesha kwa sababu naye atakuwa anatoa elimu pale.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna hii michezo tumeifahamu kupitia sanaa za mapigano.
Okay. Mm.
Nafikiri Afrika ama dunia nzima imeweza kufahamu mchezo huu kupitia hizo njia. Sasa na sisi ni lazima tuzitumie hizi njia.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo plani yetu pia kuhakikisha tunawajenga katika mazingira ya kuweza kufanya hizo sanaa za mapigano, na tunaamini ndo njia kubwa sana ambayo hao tunaowaangalia kama vioo wamefanikiwa kwenye vitu hivyo. Na nina uhakika pia watu wanapenda sana hizi sanaa. Hata hapa Tanzania sema wamekosekana watu wa kufanya kwa ustadi mzuri.
Na pengine kwa toka mlipoanzia kuna mafanikio yoyote ambayo tayari mmeshaweza kuyapata kwa hivi sasa mnavyozungumza na watu ama wananchi wa Mkuranga wapate kufahamu kwamba sehemu hizi wamefanikiwa, ili kuwashawishi na wao wakawahimiza watoto wao kujifunza sanaa hii ya mchezo wa wushu.
Yeah, of course mafanikio yapo kwa mtu mmoja mmoja na kwa Mkuranga kwa sababu ndio tumeanza, nafikiri wanaweza kufahamu kwa uchache. Kwa mfano nitajizungumzia mimi mwenyewe.
Mm.
Toka nimefanya hii michezo ni muda mrefu sana, lakini ni jambo moja tu nikilizungumza kwa wanaifahamu watajua ni sehemu ya mafanikio.
Mm.
Hapa mimi na wewe naongea, naweza kusema mimi nafanya kazi na watu wa Hollywood.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana ambayo natamani kila yule anayefanya sanaa za maigizo sijui na nini, ni ndoto zake kufika huko. Kwa hiyo mimi nina connection za watu wa huko wananifahamu na tunafahamiana.
Okay.
Kwa hiyo ni hatua nzuri, na ndio maana nina uhakika na hiki ninachokisema kwamba kinaweza kufanikisha.
Mm. Haya, sawa sawa kabisa. Na kwa namna ambavyo mnahitaji kuanzia mashuleni, shule ndio zinakwenda kufunguliwa Januari hii. Namna gani ambavyo masomo yenu mmeyapanga, mnakwenda kufundisha kwa njia gani? Elimu hiyo mtazitoaje katika shule, na rasilimali watu iko kubwa kiasi gani? Tunafahamu shule ziko nyingi hivi sasa, shule za msingi na za sekondari. Mwalimu.
Naam, naweza kusema kwanza kabisa katika haya mafunzo yanagusa sehemu tatu katika mafunzo: kufahamu elimu ya masuala ya afya ya akili, mwili na masuala ya kiroho.
Mm.
Tukizungumzia hivyo, maana kuna improvement katika upande wa masuala ya kifahamu. Kwa hivyo ni rahisi zaidi kuprogram namna ya ufundishaji kutokana na swala la kukua kiakili. Na hii inaweza kusema moja ya changamoto tunakutana nayo ni kwamba tu wazazi kufahamu na kutoa fursa kwa vijana, ni kwamba sisi pia ni sehemu ya kumjenga mwanafunzi awe na ufaulu mzuri mashuleni, kwa sababu tuna kipengele cha kumnyanyua mtoto kiufahamu. Kwa hiyo haijalishi kwamba kwa muda gani na mazingira gani ataweza kupata elimu husika. Kwa hiyo ni swala tu la mwingiliano, kutokuingiliana vipindi vya shule. Kwa extra time ambayo sisi tunakuwa tunapata, basi tunahakikisha mtoto yule ana improve katika masuala ya ufahamu. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimekujibu kitaalamu zaidi.
Haya, na kwa rasilimali watu, shule ziko nyingi katika wilaya ya Mkuranga na vitongoji vyake. Mtakwenda kwa mfumo gani katika kuwafikishia elimu hawa wanafunzi? Kwamba kutakuwa na vipindi kila siku ama mtakuwa mnatembelea, labda mnaenda mnafundisha shule moja, mkimaliza mnakwenda shule nyingine?
Ya, mfumo ambao tutautumia kwanza kwa sasa hivi, tuna programu ya kuangalia wale walimu ambao tutaweza kuwatumia, ukiachilia hawa ambao nimekuja nao hapa. Na pale shuleni kunakuwa na ratiba za siku za michezo. Mara nyingi inakuwaga Jumatano na Ijumaa kama sikosei. Kwa hiyo hizi ndio siku ambazo huwa tunazitumia. Kwa hiyo kitachofanyika ni kuwagawa walimu kadri ambavyo tunaweza kuwapata, na Ndivyo ambavyo tutaweza kuwatumia.
Mambo ni mazuri na bado tuko na ugeni wetu hapa, tuko tunaendelea basi kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na mchezo huu wa wushu, ambako tuko na Mwishehe Koja, ni mwalimu huyu aliyebobea katika mchezo huo, lakini pia Saidi Mfaume, katibu wa wushu mkoa wa Mkuranga. Bado tuko na ninyi tukiwa tunaendelea hivi sasa ndani ya Sports 120. Pengine katika mchezo huu, kwa namna ambavyo siku zote mmekaa, mwamko upoje kwa wadau mbalimbali na wafuatiliaji wa mchezo wa wushu?
Ya, mwamko ni mkubwa kwa sababu binafsi nimegundua miongoni mwa mchezo pendwa sana, lakini changamoto zinazojitokeza, wengi ambao wanaumudu mchezo ama wanahitajika zaidi kuweza kufanya vizuri ni wale watoto. Sasa mtoto anahitaji ridhaa ya wazazi. Wazazi hapa ndo kuna changamoto kidogo ya uelewa. Kwa hiyo hatua ya kwanza pia hata nyinyi tuwashukuru kwa kutupa hii nafasi, kwa sababu hizi nafasi huwa tunazikosa sana za kufikisha yale ambayo tuko nayo ama kuwaelezea ukweli wa hiki kinachofanyika. Hatujui wanaona kupitia video ama kusimuliwa ama ni vipi mpaka wanaamini mchezo ambao kidogo, yani wana wasiwasi mchezo sio salama kwa watoto wao, lakini huu mchezo ni salama sana na ni zaidi ya usalama wenyewe. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunawajulisha leo watambue huu ni mchezo ambao unawalea watoto kiroho, kimwili, kiakili, na ni mchezo ambao unawapa furaha, burudani na uchumi ambao sasa tunatengeneza mazingira ya kuweza kuufikia. Kwa hiyo kwa changamoto hii inatufanya kidogo tunarudi nyuma, lakini ukiangalia vijana wengi tunaona wana vipaji vizuri na wanahitaji kushiriki. Tukiwashirikisha wazazi kidogo wanarudi nyuma, sasa tunakuwa hatuna mamlaka. Na wale ambao watu wazima wenyewe ambao wanaendesha maisha yao wanakuja, lakini inakuwa sio future katika taifa, inakuwa ni binafsi tu. Kwa hiyo wanakuwa na ndoto na wao baadaye wakipata watoto wao ndo wawekeze katika jambo kama hili. Kwa hiyo tunapiga hatua taratibu taratibu sana kuhusiana na miamko, lakini kwa hobi ya watu na namna mchezo ulivyo unapokelewa vizuri kwenye mioyo ya wale ambao wanautazama kulingana na aina ya mchezo wenyewe. Unatoa burudani, unatoa afya, unatengeneza kile ambacho mwanadamu anatakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo
Haya, unatengeneza kile ambacho mwanadamu anataka kuwa nacho. Januari ndio hii na shule nyingine zimeanza kufunguliwa, nyingine zitaenda kufunguliwa wiki inayofuata. Mnaenda mashuleni, mmejipangaje katika masuala mazima kwamba mnafanikisha katika kufikisha elimu hiyo ambayo mmeipanga kwenda kuitoa?
ya hatua ya kwanza na nianze hapa nilipo, niwaombe tena wadau. Nilisema tunahitaji sana sapoti za wadau wa michezo, makampuni, taasisi mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo inatuumiza ni namna ya walimu kuwafikisha pale maeneo husika, kwa sababu kama shule za serikali tunavyoenda pale inakuwa changamoto sana kumwambia mtoto aje na nauli ya mwalimu na vitu kama hivyo, kidogo inaleta shida kwa hatua hii ya mwanzo. Kwa hiyo na uhakika Mkuranga kama Mkuranga, yapo makampuni ambayo yanaweza kusapoti hili, lakini sio tu Mkuranga, popote Tanzania tunawakaribisha wadau waweze kuwasiliana na sisi, watusaidie katika malezi ya vijana, kwa sababu hii ni hatua kubwa na ni muhimu sana kuliko tunavyofikiria, kwa sababu tukimtengeneza mtoto leo katika mfumo wa discipline na uzalendo, tunatengeneza taifa imara sana baadaye. Kwa hiyo nawaomba tena na tena sapoti yao. Serikali imetupa sapoti kwa kuturuhusu kufanya hivi vitu, lakini tunaendelea kupata sapoti zao, na sisi pia tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya kile ambacho tunatakiwa kufanya kwa mwongozo wa serikali unavyotuongoza. Kwa hiyo mwisho yote niseme sisi tunajipanga kuandaa walimu, na niombe wadau watusaidie kutufikishia walimu wetu pale ambapo wanatakiwa kufika.
Kwa wadau ambao wapo tayari katika kushirikiana nanyi, pengine namna gani ambavyo wanaweza kuwapata, ofisi zenu ziko wapi na namna gani ambavyo mnapatikana?
Asante sana. Kwa sasa kwa sababu tupo katika hatua za mwisho kufanya ule usajili, na kama unavyofahamu mwanzo mgumu, chama kipya kinasajiliwa Mkuranga, bado itakuwa changamoto kidogo nikiwaambia wakifika sehemu fulani moja kwa moja wanaweza wakakuta ofisi ama watakuta watu ofisini, lakini tunatumia njia ya mawasiliano. Kwa mawasiliano yangu mimi kama katibu napatikana kwa 0788 98 40 28, 0788 98 40 28, na nina uhakika yoyote ambaye ataitumia namba hii tunaweza kufanya Kile ambacho tunatakiwa kukifanya kwa maslahi ya taifa letu na vijana wetu.
Haya, mi niwashukuru sana kwa kuweza kuja, lakini pia niwapongeze kwa hiko ambacho mmeweza kukianza ama mnahitaji kukianza hivi sasa katika kufanikisha ama kuhakikisha kwamba mnapeleka michezo mashuleni na wanafunzi waweze kupata choice ya kuchagua kwamba mchezo gani wao wanaupendelea. Maana soka limekuwa likichezwa sana, watoto wengi hata wanapokuwa nyumbani wanacheza soka, wanacheza ule mpira wa pete, basket pia imeonekana ikichezeka, lakini kwa michezo mingine kidogo imekuwa mwamko wake sio mkubwa. Niwapongeze kwa hilo. Pengine mnaweza kuaga hapa Watanzania kwa hivi sasa na kwa kuaga tu neno la kuaga.
Okay, nitaomba pia fursa na kwa mwalimu apate fursa kuaga, lakini mimi niseme niwashukuru sana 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 kwa wale ambao wanatufuatilia na waendelee kufuatilia Kiss FM.
Wote mtaga.
Lakini pia ningependekeza kitu kimoja kwa wale ambao huenda mpaka sasa hivi wanajiuliza wushu ni nini, kung fu ni nini. Wanaweza kutufuatilia katika social network zetu, mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram. Unaweza ukacheki kwa jina la Master Mfaume. Bahati nzuri hapa katibu, lakini pia ni mwalimu na mimi, lakini leo nilikuja kwa kofia ya ukatibu. Kwa hiyo wanaweza kutembelea YouTube channel ya Master Mfaume wakaangalia wushu kung fu ni nini na hiki ninachokizungumza kinawezekanaje. Nafikiri watapata majibu kupitia kile watakachokiona katika YouTube channel hiyo ya Master Mfaume.
Na haya, mwalimu, nafasi yako na wewe kuweza kuaga Watanzania kwa sasa.
Nashukuru, nakumbusha jina, mimi ni Master Koja. Napenda kusema kwamba shughuli zote zina kustaafu, lakini shughuli tunayofanya sisi haina kustaafu, haina mwisho.
Hii haina mwisho.
Kwa fursa zake ni pana, kila mtu anapaswa kuiweza kuikimbilia.
Okay. Haya ni wenzetu hawa wa mchezo wa wushu tuliokuwa nao hapa wakiweza kutupitishia mawili matatu kuhusiana na mchezo huo kwa upande wa wilaya ya Mkuranga kule Pwani, mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Na mimi niwatakie jioni njema na niwakaribishe tena kwa lolote mnaweza mkaje. Kiss FM hapa ni zaidi ya familia tunasema. Kwa hiyo familia zote sisi ni za kwetu, tunaungana nao. Karibuni sana na niwatakie jioni njema.
Asante sana.
Asante sana, na maneno yako tumeyashuhudia hapa, ni kweli kabisa. Kiss FM ni sehemu ya familia, tumeenjoy sana.
Haya, nashukuru sana.
Asante.
Follow us on Instagram, Facebook and Twitter @kissfm Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel @kissfm Tanzania. Kiss FM Tanzania. Chaka mchaka michezoni.
Hakuna cha ngebe, hakuna cha nini, utopolo kama utopolo utabaki kwa utopolo.
Na hii inawaambia kabisa, wape salamu.
Tunakata kiu yako kwa maswali magumu.
Tunakata kiu yako.
Kwanza mimi na swali, sisi Simba tumewakosea nini?
Huu ni mpira, mpira unajulikana, yaani maisha ya utopolo kama mbu.